Mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu. Have you seen that viral video of Kawira?
Ni nini wazimu? Unaniangalia vizuri.
Hey.
Aya, we Kawira, wewe niko guy, what the fuck?
And Mary Musyoka, guys, we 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 we, dunia
Hawajaona, acha ujinga.
No, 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 that is wrong.
isimame ishuke, guys, we, hiyo ni mambo gani?
No. No, that is wrong.
And guys, sometimes tunaonanga mambo ina happen online and we are like, "Ah, hii ni content." But guys, I think pia behind the scene kuna mambo zenye zinakuanga za ukweli. So there is this video, sijui kama umepatana nayo. Mary Musyoka na Kawira Walikuwa pale kwa shop ya Mary Musyoka pale Nairobi, and Mary alikuwa online ana advertise manguo zake kama kawa. Anaambia watu manguo zake watu wengi wanasemanga ni zile za Eastleigh, watu wanunue manguo. And wakiwa live pale, Kawira alikuwa ameenda kumtembelea. Oh my God, sijui hata walikuwa wanacheka nini, but all of a sudden, kumbe Kawira aliingiza nini huko kwa nini, tuseme kwa mbosho, aliingiza mkono huko kwa kinembe ya Mary, and Mary was like, "Yo Kawira, unajua niko live, hiyo ni mambo gani unafanya? Oh my God, this is very very wrong." Guys, imagine kabisa kabisa asharusha mkono huko ndani, and there was this TikToker anaitwa Ankush, alikuwa ana record that live. Sijui ni kama alikuwa ana sense ama alikuwa anajua ile kitu ita happen. But akachukua hiyo nini, hiyo screen record, Kawira akirusha kidore kwa kuma ya Mary. And guys, it's very very embarrassing. Imagine Mary ako biashara zake naye Kawira ameenda kumvisit, yani wanacheka wakicheka wakicheka ati like, yani wamecheka hata sijui walikuwa wamesema like wameongelelea nini, eh? Huyu msichana anaitwa Kawira anachukua tu kidore anarusha kule ndani, and I was like, yo, si Kawira ako na children's home? Although sisemangi ni yake, I think hiyo children's home ni ya Kanyari, Pastor Kanyari. So I think Kawira anakuanga ni pale ni kama okay mfanyikazi, wanasemanga yeye ndio mwenyewe, but guys, maybe Kawira anaweza chukulia ni kama ni yake, but yani ni ya Kanyari, hiyo children's home ni ya Pastor Kanyari, but nani, Kawira ndio anakuanga anaimanage. So I was like, yo, Kawira ako na watoto anafanyia Mary Musyoka hivi. Je, wale watoto wenye anaangalia pale, kuna watoto wa vijana, kuna watoto wasichana? Wale watoto, how safe are they with Kawira? Wako safe aje? Kuongea ukweli, watu wangu, do you think they are safe? 'Cause mimi sifikiri hao watoto wako safe, huh? Imagine kama anafanya hivyo na huyu ni beshte yake, ameenda kumvisit, eh? Anachukua mkono anarusha kabisa na ako serious ati hivi, eh? And I'm like, yo, ama this girl, ama she's a lesbian, Unajua guys, mambo zingine zinakuanga very serious. Utafanyia aje rafiki yako, beshte yangu? Sasa kama mi venye niko na mabeshte, hata kama tuko na ile utani nao, some things are very very disgusting. Imagine yani huyu msichana anachukua kidore kabisa na anajua vizuri Mary ako live, hata kama ni jokes, watu wangu, yani jokes zingine zinakuanga zimepalala, ha? Jokes zenye zimepalala, jokes zenye hata kama ni mimi ule msichana sijui singewahi hata taka akuwe rafiki yangu tena. And after that niliona Mary Musyoka akimkataza kwenda kwa birthday party yake, and alicancel that. Alikuwa amemuita, alikuwa amemuinvite pale kwa birthday party, but akacancel, akasema no, Hutakuja. Kwa nini? Juu ya hiyo kitu yenye alifanya. And Kawira went ahead na kumtumia 3K, and I have seen Mary Musyoka akisema asanti. Yo, it's good, siwezi sema arudishe pesa, but Mary anafaa aangalie watu wenye ana relate nao, 'cause ile ni kitu yenye inaweza hata mwangushia brand yake, Niambie hiyo ni kitu gani? Hata ni bahati tu TikTok haikuangusha hiyo life.
Cause you know that is not accepted at all. Mm? Hiyo ni mambo gani yani anakuja kufanya kwa mtandao? Hiyo ni mambo gani anakuja kufanya pale nani online? It's very very disgusting. Yani ukiangalia ule ni msichana mwenye ako na mamake ni mtu mwenye ako online, watu wenye anashidanga akisema, "Oh, Pastor Kanyari," mtu mwenye ako na kanisa yake, mtu mwenye yani anachukulia ni kama follower wake. Guys, mambo zingine, although pia unajua sasa Pastor Kanyari hatuwezi sema sana 'cause Kawira kama ni follower wa Pastor Kanyari, yani hiyo kitu inawezekana. 'Cause pia yeye ako tu na zile tabia, si wamekuwa wakipush na yeye, wakisema online, nampenda Kawira, nitamuoa, nitamfanyia nini. Mm. Sasa huyo ndio ataoa, kuongea ukweli. Mm. Kidogo nichukue simu. This lady Mary Musyoka anafaa jiangalie sana cause you know guys, kurelate na watu wengine kama Kawira. Hey, wale watu na my friend watakuaibisha anytime, anytime watakuaibisha. Mm? Hiyo ni aibu kubwa sana and like pia unajua kama kuna wasichana wengine pale wanakuwa wanafikiria like, okay, Kawira anaweza kuwa my friend. Akikuwa friend yako, just know tabia zake ni gani. So hata ukienda kwake usikuwe irritated ukiona akifanya mambo zingine cause you know ameprove online kuwa yeye ni lesbian, eh? And that is it. Yeye ni lesbian. Hakuna vyenye msichana ama mwanamke atachukua mkono arushe kwa kinembe ya mwanamke mwenzake na uniambie huyu mtu ako straight. Hayuko straight hata kidogo, hayuko straight. Mm? She's not straight. And guys, it's very very sad kuona mtu kama ule anafanya kitu kama hiyo online. Sometimes nasemanga hata kama ni likes na views, some things they don't make sense hata kidogo, they don't. Mm? Lazima kuna kitu behind the scene yenye haiko sawa. Yeah, so guys, it's her life, okay, but you it's wickedness. Guys, mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.